Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, hujambo? Karibu katika uchanganuzi, ni kueleza habari zile ambazo zinaendelea kutanda katika taifa la Uganda. Hatimaye jenerali ama mkuu wa majeshi nchini Uganda, Jenerali Muhoozi amesalimu amri mwenyewe katika taifa la Uganda, jambo ambalo limeweza kusababisha rais wa sasa Yoweri Kaguta Museveni kutoamini uamuzi wa mtoto wake ambaye ameondoka mwenyewe. Ameondoka kutoka eneo lipi na ni kivipi ameweza kuondoka baada ya kusalimu amri? Muhoozi ameandika katika mtandao wake wa kijamii vile ameondoka yeye mwenyewe pasipo lazimishwa, baada ya yeye kuona ni vema aweze kusalimu amri na kuwekea chapisho hilo ili tusome pamoja. Ameandika kwa lugha ya Kiung'eng'e, lakini nitakuwa nasoma na kutafsiri moja kwa moja. Vile unatazama hapo, naomba tukaweze kusoma ili kuelewa ameondoka kivipi ama amesalimu amri kivipi na ni kipi ambacho kiliweza kusababisha hayo yote kuafikiwa. Muhoozi Kainerugaba ameandika katika mtandao wa kijamii huku akisema hivi, mtandao wa Twitter to be specific, X currently, amesema hivi: "Let it be known," yaani wacha tu ijulikane, that after almost 11 years on Twitter, karibu miaka 11 amekaa kwa mtandao wa X ama Twitter, and after amassing over 1.2 million followers, na baada ya kuwa na mkusanyiko wa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mtandao wake karibu milioni 1.2, I intend to reduce my interactions here. Yaani naomba tu nikaweze kupunguza mwingiliano wangu katika mtandao wa X. I'm going back to fasting and praying for my country. Yaani nataka kurudi niingie katika siku za kufunga na kuombea taifa la Uganda. With God's help, kupitia usaidizi wa Mungu, I hope to write my autobiography. Natumai kuandika wasifu wangu. Sasa baada ya Jenerali Muhoozi kuchacha katika mtandao wa X huku akishambulia viongozi mbalimbali wa mrengo wa upinzani na hata mataifa mengine yakiwa Marekani, sasa amesalimu amri, amesema penye imefika, najiondoa mimi mwenyewe, napunguza mambo ya kuwasiliana katika mtandao wa kijamii wa X, naenda kupumzika na kuombea taifa langu la Uganda. Kumaanisha yeye mwenyewe amesalimu amri kujibisha watu katika mtandao wa X na kurusha mashambulizi katika mrengo wa upinzani nchini Uganda. I want to put this into perspective so that we can understand the context. Why General Muhoozi decided to distance himself from X platform. Sababu ni zipi huenda zilizosababisha Muhoozi kusalimu amri na kuchukua pumziko kutoka kwa mtandao wa X? Point number 1. US attack on him. Najua taifa la Marekani kupitia seneti, haswa mwenyekiti wa kamati ile ambayo inaangalia mahusiano ya nchi za kigeni ambaye anaitwa Senator Risch, ameweza kumvamia Muhoozi huku akimwambia hatutaki msamaha wako, baada ya Muhoozi kudaiwa kwamba kuishambulia Marekani kwa kusema inashirikiana na mrengo wa upinzani ama kiongozi wa chama cha NUP Bobi Wine nchini Uganda, na akatishia kwamba atakatisha uhusiano kati ya vile inadaiwa kati ya Uganda na Marekani. Baadaye akafuta machapisho hayo katika mtandao wa X, na Marekani ikajibu ikasema liwe liwalo, lazima tutaweka sanctions ama ukipenda vikwazo kwa taifa la Uganda na kuangalia upya uhusiano wa kiusalama. Sasa haya yote ndiyo yamesababisha yeye kujiondoa kwa sababu ameona Baada ya kuandika mengi katika mtandao wa X, yeye ndiye anajiletelea maneno mengi, akaamua kusalimu amri na kujiondoa na kuchukua pumziko kidogo kwa kuandika mengi haswa katika mtandao wa X. Point number 2, kwa nini anajiondoa? Kuanika fikira za serikali. Neno serikali, government sasa, serikali ni siri kali. Kuna siri ambazo amekuwa akizitoa. Yeye amekuwa akitumia mtandao wa kijamii huku akisema ya kwamba leo tunamtaka Bobi Wine akiwa hai ama amekufa. Leo tunaenda kufanya hili na hili. Leo tunaenda kufanya hili na hili. Sasa amegundua amekuwa akianika mipangilio yote na zile ambazo zinafikiriwa kufanyika chini ya uongozi wa serikali kwa sasa. Sasa ameamua yeye ndiye amekuwa akitoa siri hizi zote kwa umma na zimejulikana. Sasa amechukua pumziko kwa kuandika chochote kile ambacho amekuwa akiandika katika mtandao wa X. Ndio maana amesalimu amri na kujiondoa yeye mwenyewe, jambo ambalo hadi kufikia sasa babake ambaye ni Museveni, rais wa taifa la Uganda, hajazungumza chochote kuhusiana na uamuzi wa mtoto wake jenerali mkuu wa majeshi nchini Uganda, Muhoozi Kainerugaba. Sasa kufikia sasa, hata kama amechukua pumziko kuandika katika mtandao wake wa kijamii, hatua kali zinaenda kuchukuliwa dhidi ya taifa la Uganda kupitia Marekani. Na kwa sababu walitishia kuenda kuangalia upya uhusiano, huenda watakatisha misaada, huenda ushirikiano kwa kiusalama ama jeshi kati ya Marekani na Uganda usitishwe. You never know. Baada ya yeye kusema yote, na Marekani imekuwa ikipumzika ama ikitulia ikiwaangalia Uganda yale ambayo wanaendelea, huenda wataweka hata vikwazo kwa Uganda kutosafiri kuelekea taifa la Marekani. Hayo ndio tuliweza kushuhudia, vikwazo viliweza kuwekwa baada ya uchafuzi kuonekana katika taifa la Tanzania. Watanzania wakazuiliwa, hamna visa zitatolewa kusafiri kuelekea taifa la Marekani. Hayo huenda yatawekwa kwa taifa lile la Uganda, lakini tutasubiri. Tupo papa hapa kuhakikisha kwamba tunawajulisha kila jambo vile linavyotendeka. What do you think? Kujiondoa kwa Muhoozi kutoka mtandao wa X ama kupunguza mawasiliano yake na machapisho yake katika mtandao wa X unaweza kuzuia Marekani kutochukua hatua kwa taifa la Uganda? Kulingana na wewe, ni kivipi unaona itakuwa? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya yote ambayo yanaendelea kufichuliwa katika taifa la Uganda. If you are watching us for the first time but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and on Facebook. And this only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme being who lives on heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.